Pande ama ni hapo tu wale wa nyuma wanasema hawanioni. Haya. Wapendwa, mjambo. Bandu befwe mulembe. Mulembe lundi. Mulembe swa. Mulembe te. Mulembe mia. Muli balamu. Hata sisi mulamu. Mimi niko na furaha tele tele kupata wasia time ya kukuja hapa Likuyani. Majirani wetu. Simsonge kidogo tu. Haya. Mimi nimekuwa na delegations nyingi sana kutoka Likuyani. Watu ambao wamekuja kule Kitale kwa ofisi yangu wakisema kwamba governor kuja Likuyani. Na tukapanga tukakubaliana kwamba leo tukuje hapa kwa sababu watu ambao tumekuwa tunaongea kuhusu umoja wa watu wetu pamoja kama jamii. Hiyo umaskini ambayo tuweka chini itaendelea, na ile aibu namba 2 katika idadi ya watu na mambo kwa ground mnasema ni tofauti, si jamii. Idadi yetu ya watu haijatusaidia. Ukitembea huku mashinani, ile maisha watu wetu wanakaa ni maisha magumu kweli kweli. Na nyinyi mnajua watu wangu, siasa ndio napanga maisha ya watu. Moi alikuwa anasema siasa mbaya, maisha mbaya. Watu walikuwa wanafikiri mchezo. Ikawa kwamba watu wetu wanasema siasa ni chafu, and politics is dirty. Hata ukiambia wamama wasimame viti wanasema watatukana, watatusiwa. Lakini siasa ni kila kitu. Sisi tuko chini kwa sababu hatujapanga siasa yetu vizuri. Tumekuwa watu wa kutumiwa kama vijakazi, kama vyombo. Kila mtu ambaye anakuja hapa kwetu anapata nafasi. Na ndiposa mimi nikasema wale viongozi ambao tumekuwa tunangojea, hao viongozi ni sisi. Hakuna kiongozi mwingine tunangoja. Na mimi nikajua kwamba kupinga hii serikali ni hatari mno. Maisha yako pia yanaweza kuwa hatarini. Lakini ukiangalia maisha yetu, maisha ya watu wetu, nikasema hata nikikuwa peke yangu, iko siku moja wengine pia watakuja, tukue wawili, tukue watatu, tukue nne, tutakuwa wengi. Na mimi namshukuru Senator Khalwale, amejitokeza, ameongea. Na wewe pia usikuwe na reverse gear, si ndio? Watu wetu wataumia kabisa. Maana uongozi saa hizi kuna by election kule Malava. Tumefanyia madharau ambayo mimi sijawahi kuona. Wametoa mtu kutoka Turbo ambaye hana cheo chochote katika serikali. Yeye ndiye anapanga Mudavadi, ndiye anapanga Wetangula, anaamusha watu wetu viongozi ati wacheze. Wamama anasema pinduka hivi tuone, pinduka. Na hao jamaa wako hapo. Mimi na imagine kama kutakuwa na mtu yeyote atatoka hapa aende kule Turbo, kama kuna election au by election, aenda afanye ile madharau ambayo tunaonyeshwa hapa. Na ile madharau ambayo tunaonyeshwa, watoto wanafurahia, wanapiga makofi. Mpaka imefika mahali watoto wetu wakiona Khalwale anatukana, wanajua tu kwamba viongozi wa Luhya ni watu wa kutukanwa. Hata watoto wetu wenyewe hawana ambition at all. Hawana ambition, hawataki uongozi. Ndiposa mniambia mtu anakuja hapa miezi mitatu na anachaguliwa kuwa MP, hata hamjui.
Lazima tulee uongozi watu wetu. Lazima tulee uongozi. Yule mtu ambaye anajua omundu omanyile alikukikona kufwana khuriena. Kuna watu viongozi Kakamega hii ambayo ukimwambia kwamba kuna mtu hana shilingi 50 kwa mfuko anafikiri ni uongo. Mimi najua hata hapa mahali tumekaa kuna watu wengi tangu azaliwe hajawahi kuota shilingi 5,000 wakati mmoja timu yake 5,000. Umaskini unaishi huku kwetu. Hata leo mimi nikifunga hapo na niseme kama una shilingi 50 huwezi toka hapa, watu wengi sana watalala hapa. Watu wamedunisha jamii. Jamii ambayo ilikuwa inatembea na maringo, jamii ambayo ilikuwa inajivunia, watu walikuwa na fedha kwa mifuko, watu walikuwa ni wakulima. Hawa wazazi wetu walikuwa wanang'ang'ana, huyu akipeleka mtoto shule, huyu anapeleka shule. Saa hizi hata mama akikuwa na mjamzito, akiwa na mimba, akienda kujifungua, umeona mama ako na mimba miezi 9, akijifungua huna hata ndururu kwa mfuko, anafanya harambee. Hatuna pesa, si ndio? Watu wetu, hii maneno ambayo tunaongea saa hizi, project ambayo tunaongea saa hizi, sisi hatupigi kura ya maendeleo sisi saa hii. Maana serikali ambayo inawajibika inafanyia watu wote kazi, inagawa mgao wa kitaifa equally bila kuwa na kura ama kusiwe na kura. Ile kura ambayo tunapiga 2027, ile ambayo tunapiga tarehe 27 ni kura ya kurudisha heshima kwa jamii yetu. Heshima peke yake. I can assure you, nimefanya kazi kule Central nikikuwa county commissioner huko nilikuwa DC. Mama Mkikuyu akijifungua saa hii ni kupiga simu Vihiga, watafute msichana kwenda kufanya kazi haya ya nyumba. Mtu akianza kufanya kamjengo kule Rongai anatafuta Mluhya kuwa watchman. Hata hapa kwa Sikimu mko na jamii mingi, ni kama Trans Nzoia kwa mix, wote jamii ziko pale. Lakini jamii ambayo mtu akikufa wanatafuta kwenda kuchimba kaburi ni Mluhya. Alafu anapewa kuku, anaenda atamaliza kazi. Wakati wa matanga watu wa kuchinja kuni na kuchota maji, hata kupalilia mahindi tu hapa Lugari watu wanafanya mambo ya ukulima. Unapimiwa line, mundu ende kama na ujaze line mpaka huko jioni, alafu ukimwambia sasa anakuambia nikulipe ngapi, walio mnasema nini? Bombe sindi mosilio. How do you negotiate your labor like that? Kwa sababu tumefinywa chini, tumefinywa chini, hata confidence ya kupima tu kazi yako kwamba nimevuna mahindi kwenye 20 nilipe 2,000 ama 3,000, huna. Unamwambia mwenye mahindi kwamba nilipe ile nyoko naye, anakupatia 50 bob, wewe unafanya nini? Unaenda. Wanasema watu wanapenda tu kukula, hawana akili. Heshima yetu watu wengi wamefanya. Mimi nimesema kukuwa governor, mimi naweza kuwa tu governor, unachungwa huko na askari, unapewa mshahara pesa mingi, wewe unaitwa Your Excellency, unabebewa kiti vile baraza anabebewanga kiti, si ndio? Na unaenda kwa hawa jamaa wa dosi, mnakaa chini, mnakula mali, unamaliza 2027, unakuja unasimama tena, unakuwa governor miaka 10, unakuja tena unatafuta tena, unaenda kuwa waziri. Mimi nikasema hii mambo yote yote hiyo iko na maana gani kama watu wangu wanaumia, hao ndio wanafanyiwa mambo ya jokes? Iko haja gani? Nikasema, nikakumbuka, nikasema kwamba wale wahenga, wale wazalendo wetu wa kitambo, wale ambao waliamua kwamba mzungu lazima aende, wale ambao walikuwa na fimbo labda na panga tu, hapa hata hiyo panga ya kuundwa vizuri, na wakajua mzungu wako na bunduki, na wakasema mzungu lazima aende ili tupate uhuru. Hawa jamaa walijua mzungu wako na bunduki atawaua, lakini walijua wacha tukufe saa hizi ili watoto wetu wakae vizuri. Mimi naomba Khalwale kwamba hapo ndio sisi tuko. Wacha tuumie, Mluhya pia ainuke tena, tupate nafasi kule mbele. Wakati tunajadiliana mambo nani atakuwa president wa Kenya, hatutaki watu waangalie oh, nani alikuwa nini, nani alikuwa nini. Tunataka tu watu wafanye tu kitu ambacho ni objective.
Jamii ambayo ni namba 2 haina chochote katika taifa la Kenya. Nilikuwa nalia juzi kule Kitale, sema hata komanda ya polisi hakuna, ya jeshi hakuna. Ruto alifikiri mimi nadanganya. Karibu wanakuja kunishika, lakini akauliza hao watu wa jeshi, huyu jamaa vile anasema ana insight ama ni ukweli? Kuangalia tangu tupate uhuru, hakuna Mluhya amevaa mawe tatu kwa jeshi hapo. Wengine wamevaa mara ngapi? Wengine Wakamba wamepata mara tatu, Wakikuyu mara sita, Wasomali wamepata. Mluhya hakuna. Hata kwa tu commissioner of police up to now, watu wetu miaka 62 baada ya uhuru, hakuna Mluhya amesimamia polisi ya Kenya. Juzi wameweka Masengeli kuwa deputy, kukuwa deputy sio mkubwa. Sasa ati sisi ni watu ya kupewa vitu nusu nusu namna hii namna hii. Mimi nimesema wakati wa Mluhya kuomba vitu ifanye nini? Imekwisha. Sisi tunaenda kwenye hiyo meza na kisu yetu. Wanakata tunakata, si ndio? Wanakata tunakata. Na Mluhya ni mtu mzuri. Mluhya hawezi kula na jirani alala njaa. Sisi hatutaenda huko kwa zile mali hiyo si Kenya hata. Tutaangalia jamii zote za Kenya, tubalance wa Kenya vizuri, waishi vizuri, kila mtu ahisi kwamba taifa la Kenya ni nyumbani. Saa hizi Ruto ukiongea mambo ya ukweli anakuja na anakukamata. Wanakushika, wanakufinyafinya huko, hatuziongee. Na ile kitu ambayo nasema ni ukweli. Watu yangu, ngoja niwaambie watu ya Likuyani, mimi ewe ni bawelo mlamu mbele ya Mwenyezi Mungu, sijawahi hata kuchukua hata ndururu kutoka kwa Ruto. Hata ndururu. Nikikuwa DC, nikikuwa county commissioner, hata saa hizi mbele ya Mungu ambayo ako hai, sijawahi kuchukua ndururu kwa Ruto ama mtu wa Ruto, na sitawahi. I will never. Sitawahi. Sitawahi. Na hata Ruto, hii Trans Nzoia yetu, hakuna mradi hata mmoja ametufanyia. Zero. Lakini wakati wanaitisha ushuru, sisi wote. Wakati wa kuleta maendeleo wanasema yao kwa upinzani haupewi chochote, huyu yao kwa serikali apewe kitu. Mbona waseme kwamba watu wenye kwa upinzani pia wasilipe ushuru? Ndio balance vizuri, si ndio? Mimi niko under surveillance 24/7. Nafuata na wale watu wa news, huyu jamaa alikuwa anaongea. Wananita, hata nikienda kwa choo wanajua natembea kwa choo. Nikipiga simu wanasikiliza simu yangu 24/7. Wanasikiza. Hata unaongea tu na msichana bwana. Wanasikiliza. Mimi sijawahi, wala ambao wamekula pesa ya Ruto watuambie, maana labda wako na uhusiano huko wanajua naendelea namna. Mimi sijawahi. Leo hii wakisema kwamba wala ambao wamekula pesa ya Ruto wakufe wote, mimi sitakufa. I'll be alive and I'm swearing before God. I have never and I will never. Nilikuwa county commissioner kule Narok, na mimi naona Wamasai ataonenda kwa UDA. Wao Wamasai, nikiokoa msitu wa Mau, Ruto alikuwa deputy president. Alikuwa ananipigia simu kila jioni kutusi mimi. Kusema nimefanya makosa, we are going to sack you, you are going to do what? Naambia fine, you want to sack me, I was not born a county commissioner, life must continue. And not every Kenyan is a county commissioner anyway. And they are surviving. Uhusiano wangu ilikuwa mbaya, mpaka saa hizi ni mbaya, na mimi sitaki ile ya madharau kwamba sisi walio tunakosa na tembea na. Ukienda kwa Wajaluo kabla Mheshimiwa Raila akufe alikuwa kiongozi wa Wajaluo. Ukienda kwa Wakamba kuna Kalonzo Musyoka, si ndio? Huko mbele maziwa lala wawili. Wawili. Hao majamaa hata ukiwauliza atoe mtoto mmoja hata kile kule nyumbani mmoja ambaye amelipia fees mmoja hawezi sema. Hamna wako. Lakini wakati wakihesabu kama walio wako ndani ya serikali wanasema huyu ako kwa serikali, huyu ako, walio mnalalamika namna gani? Those positions ambao ziko useless, we do not need them. Hatutaki. Ofisi ya polisi. Sasa wale mnaletwa na mipini kweli. Fanya tu siasa ya amani, tuache mambo mingi. Maana leo ukinipiga umepiga ndugu yangu, ile damu na mwaga ni damu ya Mluhya tu. Hata mimi nikikupiga ile damu na mwaga ni ya Mluhya tu.
Na napata vijana wetu ambao wanaleta fujo amepewa 50. Yule mtu ambaye anakupatia 50 uende upigane, huyo mtu ndiye anatakana akutafutie kazi uingie kwa jeshi. Hajafanya hivyo, anakuwa na jeshi ya nyumbani ya kupiga watu. Mtakubali maneno kweli? Sasa watu yangu ya Likuyani, vijana, tuko na kura kule Malava tarehe 27. Serikali imesema hiyo kura lazima ishinde, si ndio? Na sisi tumesema sasa watu wa Kakamega, hasa watu wa Malava, Mwenyezi Mungu amepatia nafasi ya kuonyesha Kenya kwamba Waluhya wanaweza kuwa pamoja. Ili Natembeya akiongea kule Nairobi, wanasema ako na watu yake milioni 5, sio story anapiga, si ndio? Mimi natafuta nguvu kupitia kwenu, hata kama haupendi Panyako, enda piga, maana kura ya 2027 ni kura ya Mluhya, sio kura ya Panyako. Ni kura ya kurejesha hadhi kwetu kama jamii, si ndio? Kwamba sasa tuko pamoja, tunaweza kuongea sauti moja. Watu wa Likuyani, wale ambao mlikuwa kwa chama cha Ford Kenya mmehama leo, mimi nawashukuru sana. Enyonyo mmanyire muli fefwe Baluhya khala khalo msakhulu nafwa mungo mwikhala kidogo na mukwisia njuta bali khukwisia likubili nefwefwe likubili sosalanga mubana ta yabasala mwana mukubili kuli. Sasa hii Ford Kenya hii matatizo yote imetuletea ni kwa sababu Ford Kenya likubili. Baba bakesie andio malwanga kafua andata bachenja khulisina. Si ndio? Nono likubili lino lyakhumisie kumwaka kuno wabisa khukhabanga abana ta khukwisia kamakubili kongene. Khwanjile khukwisia likubili khwanjile waena? Khwanjila no Likuyani khukwisia likubili bandu besi mwinyokhe ebwene muchenyo Natembeya, si ndio? Na yola wakati enda ino khecha khubola bandu befe khuli munju fulani, si ndio? Khukende nabo mesina na khupa chikura khwamila za khu president mpaka khu MCA khupa sa uniform ili watu pia watuogope bwana, ama namna gani? Hawezi kutuchangia umaskini wa kuwa wanatumanipulate kwa sababu tuko puta poor manipulate. Kule kwetu Trans Nzoia kuna jamaa naona ameandika watu kazi siku ya kura, kama huwa anawalipa shilingi 100 anaongeza 50. Bado sasa mapaka kura ta. Bongi kwa 50 na bado kama hapa kura. Hiyo kura ya 50 hiyo haitoshi, haina hiyo, you know, a vote. Kura is about your future. It's not about your present. Hata siku hiyo kama hata utakataa kwenda kazini usilipwe chochote, ulale njaa na umepiga kura, umejikomboa. Hiyo 100 itakuja maradufu. Na mimi nataka watu yangu, wao mnasikia tu MCA, mnasikia tu MP, mnasikia senator, mnasikia governor, mnasikia president. Nyinyi hamjui kwa nini Wakale walikuwa na president 24 years. Na tena hawapendi Ruto, mimi najua. Lakini wanajua umuhimu wa kuwa kwa serikali. Wakasema huyu mtu hata kama ni mbaya, wacha tukae na yeye. Akifika kwa hiyo kiti, kuna mambo mengi ambayo tutafanya kwa sababu mtu yetu ako kwa hiyo kiti. Wanajua utamu ya uongozi. Wakikuyu wamekuwa president mara tatu. Wanatuachia 2027, 2032, hawezi waachia mtu. Lakini Waluhya kwa sababu hamjui utamu ya uongozi. Hamjawahi onja utamu wa uongozi. Hamjui maana ya uongozi. Nyinyi mnafikiri kwamba ati uongozi wakati wa kura vile watu wanatafuta vitu wanaopatia 50 50, ati ni uongozi. Hiyo sio uongozi. Hiyo sio utamu wa uongozi. Utamu wa uongozi ni kupata ile kiti kubwa. Ili watoto wetu ambao wamesoma hawa, wakati tunaajiri unapata nini? Nafasi. Saa hizi wameajiri jeshi kwa mfano. Kama yule mkubwa wa jeshi Bwana Kahariri ni mwanaume, maana atakana kuwa mwanaume, aenda atoe list vile walichukua recruits pa sub county. Tujue Likuyani walichukua wangapi, Lugari wangapi, Malava wangapi, kule Ikolomani wangapi, si ndio? Mpaka ifike 12 yote. Hata county pia waseme ni ngapi na wapige toto tujue ni ngapi. Hiyo inaitwa transparency. Lakini saa hizi utapata hapa Likuyani walipeana nafasi nne ambayo watu walinunua kwa nje, hata watoto hawakupewa. Wenye walipewa hata wenyewe hamwajui. Ukienda Kericho wamepatia nafasi 187. One sub county.
Unaelewana? Au wanachukulia mchana, ikifika usiku iko basi. Ile Wetangula kwa sema atakuja na anajua kuna kuanga na basi ya kuja kuchukua vijana kupeleka wapi? Huku. Sasa inakuwa tabu kama umechukua Waluhya wanne kwa mfano na jamii nyingine watu 100 na una promote. By the time inafika kwa cheo ya brigadier, hao wale wanne wote waliretire, walienda, wameretire na hao wengine bado 50 wako hapo. Ndio mnaona katika level ya juu, ngazi ya juu, huwezi pata Mluhya huko, hakuna mabrigadia walio Kenya leo wafike 20. Kama mimi nadanganya walete list. Hawafiki 20 kwa sababu gani? Unachujwa wakati wa recruitment, wanachukua watoto wachache wachache, wanatolewa pole pole, kiende ikianguka inakwisha yote. Huwezi pata kiongozi huko. Bubwami bila kuangalia. Saa hizi Ruto amepanga mkubwa wa jeshi ambaye anakuja baada ya Kahariri atakuwa ni Mkalenjin kwa sababu ni army commander, na nafasi ya army kutoa mkubwa wa jeshi itafika baada ya kuondoka automatic. Ameenda akamchukua juu from where, akampromote pro haraka, amekuwa army commander. Amengojea tu kuwa nini? Mkubwa wa jeshi. Na nyinyi Waluhya pato mtaona hata yule aliwa kama deputy hata kuwa, kwa sababu ule deputy wa jeshi saa hizi ameretire. By the time wanazunguka wafikie kwa Kenya, kwa Kenya Air Force, huyu mzee atakuwa ameretire, ameenda nyumbani na hakuna mwingine huko. Efo kubola vindu sa mulirata, kubola sa mulirata. Amuziki. Amuziki. Watu wetu jishike sikio useme hii kura yangu 2027 lazima iniokoe. Wacha kusikiliza propaganda ya matusi. Unajua watu wanapiga piga kelele hapa ni watu ya kutumwa kuja kuchanganya Waluhya. Sikia sauti yangu, sauti yangu mimi I speak from my heart. Mimi leo, mimi sio lazima nikuwa hapa Kakamega leo. Sio lazima nikuwa Malaba, mimi ningekuwa na Trans Nzoia. Ningekuwa nimeenda kucheza golf na wenzangu. What am I doing here? Kwa sababu roho inauma mimi. Roho inaniuma kwa sababu tuko na nguvu kwa mikono yetu na hatumii. Hatutumii. Hatutumii. Hiyo kazi tunafanya ya watchman, ya maid, ya kuchimba makaburi hii sio kazi mbaya. Lakini wacha watu wengine pia wafanye. Kwa maana gani? Tuna balance. Pia sisi wako kwa jeshi, wengine wachimbe kwa makaburi, wengine wafanye, na Kenya inaendelea, si ndio? Saa hizi TSC inaajiri walimu. Wale ambao ni permanent and pensionable wanachukua barua wanapatia ma MPs ambao wako kwa serikali. Wanapelekea watu wao, wengine wanauza. Hii yetu 30% mwezi huwa inapeanwa, lakini hatuna pesa ya kununua. Viongozi wetu wanafanya nini? Wanauza. Alafu ile ya maskini ya mwisho. Sasa watu wetu sasa maskini amesoma, ameuza shamba, umeuza mali yote, wakati wa kurecruit wanasema yeye ni intern. Anapewa kandarasi ya miaka 2 at intern, analipwa 17,000 shillings. Na huyo permanent pensionable analipwa shilingi 70,000. Sasa watu wetu, hii equality itafika siku gani? Ndio mimi nawaambia 2027 ni wakati wa kujikomboa. Rais Ruto alitoka university akaingia kwa siasa, hakuna kitu kingine ameshawahi kufanya. He doesn't even know how to govern. Mimi mko na Natembeya amefanya kazi kwa serikali 26 years. Proved. Kabisa, track record inametameta tu. Sasa mnauliza nini ingine? Naenda kujifunza nini? We can run this Kenya mpaka Kenya a respected country ile mtakana kukua. Bila guesswork, bila nini. Lakini for other Kenyans to take us seriously, watu yangu, lazima mdemonstrate kwamba tuko pamoja. We have to demonstrate kwamba we are together, we are going to vote together. Hatutaki madoadoa mingi mingi, huyu ameenda huku, ameenda huku, hapana. Ama namna gani? Nimeongea kwa vibaya? Wakinishika si wamenikosea tu. Wananionea, si ndio? Lakini wala ambao pia wanashika watu wajue kwamba nobody is permanent here. Mimi niliona Kibaki amelala kwa bunge kwa mbao, si ndio? Alikuwa kwa suti. Alikuwa rais wa Kenya. Kweli ama wrong? Moi alikuwa rais wa Kenya. Alilala hakulala? Mlimuona Mungu muona?
Hata Moi mimi nilikuwa RC, mimi nilisimamia matanga yake kule Nakuru nikikuwa provincial commissioner. Alikufa. Na akikufa wale wakora wote ambao wanamfuatafuata, mzee alikuwa mgonjwa, they were not even there. Mzee Moi alikufa tu peke yake. Raila amekufa hajakufa? Sasa wewe ukiharass watu kwa sababu ni mkubwa, kwani Kenya ni ya mama yako bwana? Eh? Eh? Si kila mtu apate nafasi ama namna gani? Ya Wakenya wakisema wewe umepata nafasi, umeshinda, ondoka, ondoka, si ndio? Wapatie mwingine pia ajaribu, ang'ang'ane, mwingine ajaribu na maisha yanafanya nini? Mwenyezi Mungu awabariki.